Akizungumza mbele ya ugeni huo toka Benki ya Dunia nchini Marekani, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mhandisi Mathew Kundo amesema kwa mradi huo utatekelezwa kwa muda wa miaka 5 na utasaidia uboreshaji wa miundombinu ya TEHAMA ya serikali, miundombinu ya taifa ya anwani za makazi na postcode, maendeleo ya vijana pamoja na biashara ya mtandao.
Sasa na mradi huu unakuja kulenga taasisi zetu takribani 4, ambapo kuna mfuko wa mawasiliano kwa wote kupitia ile connectivity, kuunganishwa kwa miundombinu na ujenzi wa minara ya kutosha, lakini tukiwa tunaboresha mifumo ya mawasiliano serikalini. Lakini vile vile huduma hizi zitaanza kupatikana katika kiwango kinachotakiwa ukiwa umekaa nyumbani kwako. Maana yake kwamba badala ya wewe kunyanyuka hapa unaenda sehemu nyingine kupata huduma, basi unaweza ukabaki pale pale ulipo na ukaweza kupata huduma yenye kiwango bila kuwa na nani. Mara nyingine unatuma, ndugu zangu, labda tuambizane haraka haraka kwamba unaweza ukatuma M-Pesa lakini usipate jibu kwa haraka. Kuna nini pale? Inawezekana kuna tatizo la network, au unaweza ukataka kuchukua pesa kutoka kwenye akaunti yako ya CRDB.
Naye katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Zainabu Chaula amesema kuwa atahakikisha anasimamia mradi huo kwa weledi mkubwa na kuzingatia uwazi kama Benki ya Dunia inavyotaka kwa kuandaa mfumo wa utoaji maoni, huku mratibu wa mradi huo Honesti Njau akieleza namna mradi huo utakavyotekelezwa pamoja na manufaa yake.
Tukibadilisha kwa hela yetu ya Tanzania tunazidisha mara 2300, inategemea currency inavyobadilika, lakini ni mradi wa bilioni 349, si mradi mdogo, ni mradi mkubwa. Hatuendi kwenye kipengele kimoja kimoja, si tunaenda kwenye matokeo tunayotarajia. Kwa hiyo tuna mpango kazi ambao upo vizuri tu, umepitishwa na sisi, umepitishwa na serikali. Ndio maana waziri wa fedha tarehe 19 mwezi wa 8 akasaini makubaliano na tukapewa miezi 3 kuhakikisha tunafuata. Kwa nini inakuwa hivi? Mara nyingi tuna mambo mengi tunayafanya hayafiki mwisho.
Vile vile katika eneo hili tunaenda kuangalia mifumo yetu ya utunzaji taarifa, data centers mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuongeza uwezo wake, kwa sababu tunapoenda kudeploy au kufanya mabadiliko kwenye maeneo ya teknolojia, maana yake utakuwa na uhitaji mkubwa sana kwa ajili ya kuhifadhi data. Na mradi huu ni wa miaka 5 na unatekelezwa katika vipindi tofauti tofauti, lakini lengo kubwa ni kupeleka huduma au kumrahisishia mwananchi kupata huduma mbalimbali za mawasiliano.
Justina Kajange akizungumza kwa niaba ya kiongozi wa msafara wa Benki ya Dunia Tim Kelly amesema mradi huo ulikuwa na malengo ya muda mrefu toka mwaka 2018, lakini umeridhishwa na maandalizi yake, hivyo mradi utatekelezwa kama ilivyokusudiwa.
Malengo ya mission ambayo imetuleta leo ni kwamba tangu mwanzoni tulikuwa tunauandaa mradi. Tangu 2018 tumekuwa tunakutana kwa ajili ya kuandaa mradi. Lakini sasa hivi baada ya mradi kuwa approved, sasa hivi tumekuja rasmi kwa ajili ya kuimplement. Kwa hiyo tunavuka kutoka kwenye kuongea, kudiscuss kwamba mradi uweje na kukubaliana, lakini sasa tunakuja kwenye vitendo. Kwa hiyo sasa hapa Dodoma tuko rasmi kuonana na upande wa serikali pamoja na viongozi ili sasa tukae tuseme kazi iendelee, au sio mama? Kwa hiyo tulianza na hapa kazi tu wakati tunauanza mradi, lakini sasa tumekuja ili kazi iweze kuendelea.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.